Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa sana Baba Paroko, Baba Paroko msaidizi, watawa, kamati tendaji, halmashauri ya walei, waimarishwa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristu tena. Sasa nachukua nafasi hii kwanza kuwashukuru. Nawashukuru kwa ukarimu wenu, nawashukuru kwa zawadi. Asanteni sana. Kweli ni mara ya kwanza kuingia katika kanisa hili na kusali misa hii, na nafurahi kuwaona na vile vile kutoa sakramenti ya kipaimara kwa watoto wenu hawa, na nategemea kwamba wataendelea kupata malezi kwa wazazi hao. Ninasisitiza mara nyingi kokote kule unapoenda, au sisi sote tunasisitiza hili kwa sababu leo naona tunaenda kirahisi rahisi, matokeo yake tunaachia watoto walelewe na dunia ambayo ni hatari sana. Dunia ina mambo mengi, ni dunia ambayo haijali afya ya mtu, haijali hali ya mtu, haijali chochote. Ni dunia ambayo imejaa ubinafsi, na kwa sababu hiyo usipoangalia watoto wako vizuri wataharibika na hawatapata malezi mazuri, na wewe mwenyewe utakuwa umeharibu zawadi uliyopewa na Mungu. Ndio maana tunasisitiza sana kwamba watoto hawa wapate malezi ya kiroho, waweze kusali, waweze kuwa na familia. Baba na mama wawaangalie kwa namna ya pekee watoto wao, waonje upendo wa baba, waonje upendo wa mama. Lakini kila siku akionja upendo wa mama, wa mama, wa mama, unaweza ukatengeneza mtoto wa kiume akawa mama. Ni hatari. Lakini baba na mama wanapokuwepo, mtoto anaangalia. Waingereza wanasema ana balance kisaikolojia, anajitambua. Na anapojitambua anatambua hata wito wake. Lakini namwaya wewe kazi yako wewe kurudi usiku, kuamka usiku, urudi usiku, mtoto hakutambui. Kuna wakati fulani hata watoto wadogo hawa wanatambua huyu ni mgeni. Sasa mtoto mdogo amezaliwa, ana mama akiondoka analia, baba akiwa karibu analia, anaona hatari. Wewe jiulize vizuri baba, wewe kwa mtoto wako huyu. Sasa ni muhimu sana tuweze kuwalea watoto wetu katika imani yetu, na vile vile wakue katika maadili, wajitambue wao ni nani. Wa kiume ajitambue kama ni wa kiume na atambue wajibu wake. Wa kike ajitambue kama wa kike na atambue wajibu wake. Baadaye tupate watawa, tupate mapadre na tupate wakina baba wazuri, wakina mama wazuri, ndoa nzuri za hapo baadaye. Na ndio maana tutaongelea kwamba kuna parokia ya Madale bado kuna kizazi kinachokuja, lakini sio kizazi cha ajabu cha mwendo kasi. Kitatupeleka kwa mwendo kasi na tutapata ajali na sio vizuri. Kwa hiyo tuangalie kwa makini sana. Ndio maana nawatakia kila la heri watoto hawa kwa makuzi yao wamepata hapa kipaimara. Kumbuke kwamba mafundisho yanayokuja, kama tukisema tumekaa tu, ni au ndoa au wameingia utawani au upadre, sio vizuri. Kuwe na mwendelezo, wajue kwamba wako kanisani. Na ndio maana nawaona ninyi wote kama wazazi wa watoto hawa, mwana Madale yoyote, baba na mama, kaka dada, ni ndugu wa hawa watoto. Tuna wajibu wa kuwalea. Na ndio maana kwa namna ya pekee leo naomba tuwanunulie walau magazeti wasome hata habari za kanisa. Tuanzie hapo. Na katika hilo kwanza, wanapochukua, tunapowanunulia, tunategemeza vyombo vyetu vya uinjilishaji, na wakati huo huo watoto wetu wanaelewa kanisa linaendaje, Mwanza kukoje, si wapi kukoje, nini kinatokea katika kanisa la leo. Na nimeuliza pale, hivi nani askofu mkuu mwandamizi wa Tabora, jimbo kuu la Tabora? Kama hujasoma hujasikiliza ni vigumu kwa habari za kanisa.
Wanakwaya hongereni sana. Lakini sijajua kwamba hii ni UKWAKATA hii ya Madale. Bikira Maria mama wa nasema Bikira Maria Malkia wa Amani ndio UKWAKATA hii. Hawa tu. Kwaya ngapi? Kwaya moja. Bikira Maria Malkia wa Amani, hebu tunaonyeshe mkono. Ndio ninyi tu mnaimba kwenye kwaya hiyo. Na kwaya nyingine Kristo Mfalme, jina kubwa kabisa hilo. Ni ninyi tu mnaimba huko. Ndio mnaimba, yani kwaya yote ni nyinyi tu. Hakuna ambao wametegea.
Wametegea wapo.
Waambieni tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
katika roho
Ni wito huu. Waambie ni wito. Ukishaitwa, Yesu anatuambia umeitwa utangaze ufalme wa mbinguni. Unapoangalia nyuma ufai kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tukazane. Wanaposema UKWAKATA, tuonyeshe moyo huo, ni tunaenda kuimba tukio la parokia. Hili ni tukio la parokia. Watoto wenu wamepata kipaimara. Sasa mkija wachache hivi, ninyi na nawapongeza kwa kufika kwenu. Hongereni kwa moyo huo mlio nao, hongera. Na sasa naomba muwe mamisionari kwa wale ambao hawajafika. Fikisha salamu zetu. Na vile vile kama kuna vizuizi mmekomunika sana bila shaka. Wote mmekomunika. Kama kuna uchumba sugu, kuna vinini, vitoe hivyo ili mmwimbie Bwana katika roho. Ndio hivyo tunavyokwenda. Utoto mtakatifu mpo? Njaa eh? Mbona mmekaa katu? Na nyinyi ni wachache. Watoto wote wa kanisa Katoliki ni utoto mtakatifu. Sawa jamani? Wazazi mwelewe hivyo. Na UWAKA ni wanaume wote wa Katoliki. Wakisema UWAKA mbaki, wengine wanaondoka. Sasa ukiangalia sasa, hiyo ni mwanamume Mkatoliki au sasa wanawake wa Katoliki mbaki, wawata. Mama wata anaondoka. Si tumvalishe suruali ya kiume. Kwa hiyo yani yote hii ndio maana utaona kwamba kanisa ni familia. Sasa wana familia ya Mungu, parokia ya Bikira Maria Malkia wa Amani, ninashika kisojo hapa tuwanunulie watoto wetu hawa. Yaani wewe jua kabisa kwamba gazeti moja ni shilingi 1000. Kwa hiyo mimi natoa shilingi 2000 au 3 au 4 au 5 kununulia watoto. Sawa jamani? Kuna magazeti ya aina mbili hapa, kuna Kiongozi na Tumaini Letu, sio? Kwa hiyo hapo watahesabu. Naomba kwaya mwimbe.